Shetani amejua kwamba sisi wanasiasa ni rahisi sana kugawanywa. Ni rahisi kugawanywa na hila, ni rahisi kugawanywa na chuki, ni rahisi kugawanywa kwa mambo madogo madogo. Watu wanamwaga damu huko kwa sababu damu iliyomwagwa ni ya mtu wa chama fulani, wanasema mwingine ndio wamemuua. Hakuna chama kimeumbwa kwa ajili ya kumwaga damu, lakini tunashangilia sisi ni wapambe. Lakini shetani naye ameshajua kwamba hawa tukiwagombanisha kwenye vyama tunaendelea pita hapo na namwaga damu. Kama nalo hilo ni pepo, tunalikemea kwa jina la Yesu. Tunalikemea ili mamlaka ya nchi na serikali ambayo ni mamlaka kamili isitukanwe, ili tuendelee kuishi kwa amani. Tunalikemea ili watoto wetu wapone. Tunalikemea kwa sababu damu ikimwagika wanaopata madhara ni wakina mama na watoto. Na tunasema watu kwa itikadi zao, likitokea tukio lolote, hakuna chama cha kumwaga damu. Mhalifu ndo anayemwaga damu na ametumwa na shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusitumie muda huo kwanza kugombana, kwanza kulumbana, kwanza kunyoosheana vidole. Mhalifu ni mhalifu na mhalifu haina itikadi.